Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifundishe kutoka katika kitabu ya Wagalatia.
From the book of Galatians.
Wagalatia 5:16 to 19.
We are going to read Galatians chapter 5, verse 16 to
19.
19. We are reading Galatians chapter 5, verse 16 to 19 in Swahili. Basi nasema hivi, mwendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtaufuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo hayo mawili hayafikiani. Kwa sababu ya hiyo hamuwezi kufanya mnayotaka nyinyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamuko tena chini ya sheria. Basi matendo ya kidunia yanajulikana, nayo ni uzinzi, uasherati na ufisadi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mafundisho yetu ya siku ya leo
Now the teachings of today
ni kukubali kuongozwa na Roho ili tuweze kushinda mwili.
is to accept to be led by the Spirit to overcome the flesh.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo Biblia inatuambia
Because the Bible is telling us
tukubali kuongozwa na Roho ili tuweze kushinda mwili.
we must accept to be led by the Spirit to overcome the flesh.
Kwa sababu inatuambia hatuwezi tosheleza mwili.
Because you cannot satisfy the flesh.
Kwa sababu mwili iko na tamaa mingi, huwezi timiza tamaa ya mwili.
Because the flesh has evil desire that cannot be satisfied.
Lakini ukiongozwa na Roho
But if you are going to be led by the Spirit,
utaweza kushinda hii mwili.
then you will overcome the flesh.
Ukikataa kuongozwa na Roho,
But if you refuse to be led by the Spirit,
mwili itakushinda.
then the flesh will overcome you.
So unafaa uelewe kwamba hii mwili tamaa yake huwezi ukaisibisha.
What you are supposed to understand that you cannot satisfy the desire of the flesh.
Kwa sababu mwili unaipatia hii tena inakwambia nataka hii.
The body will give to this and then it will require another thing.
Unaipatia hii nguo inakwambia nataka tena ile style imetokea.
You will give the body this cloth or this fashion, then it denies and say it needs the other one.
Unaipaka hii mafuta inakwambia hapana, nataka ile ingine.
You will smear another oil to the body and then it will say it needs another oil.
Haleluya.
Amen.
Tamaa ya mwili huwezi tosheleza.
You cannot satisfy the desires of the flesh,
Kwa sababu mwili inapingana na Roho.
because the flesh is fighting with the spirit.
So ni jukumu lako na mimi na wewe
It is your personal responsibility
tukubali kuongozwa na Roho
to accept to be led by the Spirit
ili tuweze kushinda hii mwili.
so that we can overcome the flesh.
Tumesikia kwamba mwili inapingana na Roho.
We have heard that the spirit and the body are in the battle.
Ndani yako kuchukua na Roho, mwili utaweza kuushinda.
But the spirit must overcome the flesh.
Haleluya.
Amen.
Tena tutasoma Warumi 12 mlango wa kwanza.
Then we are going to read Romans chapter 12 verse 1. I'm reading it in Swahili. The Bible says, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu mili yenu kama tambiko iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu.
Haleluya.
Amen.
Biblia imetuambia kwamba tutoe miili zetu kama dhabihu ya hai.
Now, the Bible is urging us to give our body as a living sacrifice.
Usipotoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai,
If you will not give your body as a living sacrifice,
mwili itakushinda.
now the flesh will overcome you.
Kwa sababu kama siku ya Jumapili,
For example, a Sunday,
siku ya kumwabudu Mungu,
a day of worship,
Wale wazazi tuko na watoto,
Especially the parents with the kids.
kila siku watoto wanaamka 5 wataenda shule,
Every day the children wake up at 5 very early at the dawn to prepare for school.
Monday to Saturday.
Monday to Saturday.
Lakini ikifika siku ya Jumapili
But when it comes on Sunday,
unasema wacha watoto wangu wapumzike kwanza.
you say, let my children relax. It's a Sunday now.
Unasema mimi nimefanya kazi wiki mzima, hata leo nipumzike kwanza.
You say, I have worked for 6 days. Today is my day of rest.
Je, umetoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
The question comes, have you given your body as a living sacrifice?
Tunatoa miili zetu kwa vitu za dunia,
We give out our body to the world matters,
lakini tunakosa kutoa miili zetu kwa kumwabudu Mungu.
but we reject to give our body to worship the Lord.
Hakuna mzazi ako hapa mtoto wake huwa anachelewa shule.
There is no parent his child can get late to school.
Hakuna mwenye ako na kazi anachelewa kazi.
There is no person who is having a job and get to job very late.
Lakini kwa Mungu tunaingia masaa tumejisikia,
But when it comes to God, we just come anytime we want.
kwa sababu tunajua Mungu hakuna kitu atatufanya.
Because we know there is nothing God will do to us.
Je, mwili wako umejitoa dhabihu iliyo hai Mungu ama kwa mambo ya dunia?
Have you given your body as a living sacrifice for worship?
Ama kwa mambo ya dunia?
Or you have given your body for world matters?
So ujichunguza, na mimi nikijichunguza,
You have to examine yourself as I examine myself.
je, nimejitoa kama dhabihu hai kwa Mungu ama kwa dunia?
Have I given myself as a living sacrifice to the worship or to the world?
Haleluya.
Amen.
Na ujiulize tena, je, naongozwa na Roho ama nakubali kushindwa na mwili?
Or am I being led by the Spirit or by the flesh?
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unapoongozwa na Roho
When you are going to be led by the Spirit,
utaweza kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai.
you will give out your flesh as a living sacrifice.
Unapoongozwa na Roho
When you are going to be led by the Spirit,
utaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
you will worship the Lord in truth and in the Spirit.
Kama vijana na wasi ama wenye mjaoa ama mjaoleka,
Or as youths, I urge you,
mkubali kuongoza na Roho ili muweze kushinda tamaa ya mwili.
accept to be led by the Spirit so that you can overcome the desires of the flesh.
Usipokubali kuongoza na Roho,
If you will not accept to be led by the Spirit,
ujana utakushinda.
then the youth will overcome you.
Na wanandoa, msipokubali kuongozwa na Roho,
And also the marriage, the couples also, if you will not be led by the Spirit,
katika ndoa zenu hamutatosheka.
even in your marriage, you will not be satisfied.
Kwa sababu utapata hii unasema, ah, ningepata ile.
You will say, if I get this one, no, I will need another one.
Hautatosheka na mume wako
You will not be satisfied with your husband.
kwa sababu ya kile amepata, unaona, ah, ningeoleka na ule angepata zaidi.
Because of what he is providing, you will be thinking, if I get married to another person, he will provide more.
Na wewe mume usipotosheka na mke,
And you, a husband, if you will not be satisfied with your wife,
unasema, ah, singeoa huyo, ningeoa ule.
I could have married another one, not this.
Tukubali kuongozwa na Roho ili tuweze kushinda tamaa ya mwili.
Let us accept to be led by the Spirit to overcome the flesh.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki.
And may God bless you for that word.